لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sadaqallahu al-azim. Maashira almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa uhai, uzima, tukakutana tena leo yaumul Jumua ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu katika swala na ibada ya Jumaa, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa awape afya, wenye madeni awakidhie madeni yao, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, na kila mmoja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarahamu, na ambao siku zetu hazijafika Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka katika dunia hii. Na ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo maisha na huu ndiyo ulimwengu. Annasu yamutuna wannasu yuladun, kuna watu waondoka, kuna watu wazaliwa. Kuna mamilioni leo watu wameondoka, wazikwa, iwe ni hapa iwe ni kwengine. Lakini na leo hii kuna mamilioni ya watoto ambao wamezaliwa. Ndivyo dunia. Na kila mmoja ana siku yake, na kila mmoja ana sababu yake ya kuondoka duniani. Namna watu watakavyozungumza, watu wakisema ni kwa sababu ya ajali, wengine waseme alikuwa ni mgonjwa, wengine aseme alikuwa ni hivi, lakini kutabakia sababu moja ndiyo yenye msingi: umri wake umekoma. Kwa sababu ndugu zangu, mwanadamu yule yule ambaye amegongwa na gari, ikiwa riziki yake iko ataishi. Mwanadamu yule yule ambaye alikuwa mgonjwa, ikiwa katika dunia kuna riziki yake ataishi, ni mpaka aikamilishe ile riziki aliyoandikiwa. Na ndiyo leo watukufu Waislamu, kuna watu hufa na sababu ambazo hatusemi sababu za kitoto, lakini ndiyo sababu hiyo. Ukasikia mtu amekufa kwa sababu ameteguka. Hivi nikuulize, kuteguka ukaanguka ni jambo la kuua mtu? Kuteguka tu kwenye kidole. Lakini kuna watu ambao utawajua, mtu yuwatembea yuingia nyumbani kwake ameteguka, kuanguka amekufa. Kule kuteguka ni sababu, lakini sababu kubwa zaidi ni umri umekoma.
Kule kuteguka ni sababu, lakini sababu kubwa zaidi ni kwamba hana tena riziki hapa duniani. Sasa ilikuwa aishi ale riziki ya nani, wakati kile ambacho Mungu amemwandikia ashakimaliza chote? Chakula chake kimekwisha, maji yake yamekwisha, ile hewa yake aliyopangiwa kuvuta pia imekwisha. Kwa kuwa vitu vyake vyote vimeisha, ilikuwa akae duniani afanye nini tena? Hii ndiyo dunia. Na kila mmoja katika sisi, ndugu zangu, ile glasi ambayo wamekunwa waliotutangulia, na sisi kuna siku glasi hiyo tutainwa. Kile kikombe ambacho waliotangulia walipewa wakanwa. Ikiwa leo kuna mtu unayemjua yuwazikwa leo baada aljumaa, ikiwa kuna mtu wamjua leo baada alasri yuwazikwa, ikiwa kuna mtu wajua kwamba alizikwa jana, basi tambua kwamba ile glasi ambayo amekunwa nayo, na wewe kuna siku utainwa na glasi hiyo hiyo. Tofauti ndugu zangu ni lini, ni wapi, sababu, nitazikwa mahali gani, itakuwaje? Tofauti ni hizo, lakini ile ile glasi sote ndiyo ambayo kwamba tutaletewa siku moja tutakunwa. Mwenyezi Mungu awarahamu waliotangulia, atupe mwisho mwema tuliobakia. Hakuna kitu kinachomtia dhiki mwanadamu kama baada ya kufa walioko hai wasimkumbuke kwa dua. Leo mtu atakwambia nina stress sijakunywa chai. Mtu atakwambia nina stress watoto wangu wamefukuzwa maskuli. Mtu atakwambia nina dhiki kwa sababu maisha hayaendi, nina dhiki natafuta kazi sipati. Leo mwanadamu ukimuuliza atakwambia maneno tumbi nzima ambayo kwamba yamemtia dhiki. Lakini waliozikwa makaburini lau watafufuka leo, umuulize mtu ni kitu gani cha kutia dhiki baada ya kufa, atakwambia ni watu kusahau kuniombea dua baada ya kuwa nimeondoka. Kipindi ambacho nahitajia zaidi dua zao, sihitaji senti zao, sihitaji chakula chao, sihitaji majumba yao, sihitaji magari yao, nahitajia mtu aniombee dua. Wakati watu wamemsahau kwa dua, hiyo ndiyo dhiki kwa maiti. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha katika hadithi na riwaya mbalimbali tuwakumbuke waliotangulia mbele za haki. Mpaka mwisho Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuzika siku moja ameondoka na masahaba, akiwaambia masahaba, salu li akhikum at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Jamaa huyu tuliyemzika muombeni dua, Mwenyezi Mungu ampe thabati, kwa sababu sisi tuondoka kuna malaika waja kumuuliza hivi sasa. Fa innahu al'ana yus'al. Na ndiyo katika riwaya na hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimethibitisha na kuweka wazi kwamba maiti hufurahi wakati akipata thawabu za dua kutoka kwa jamaa zake. Na hili ni jambo Ahlus Sunnati wal Jamaa wamelikubali kwamba ukimsomea maiti yako Qur'ani, ukizitia nia zile thawabu kwamba zimfikie, zitamfikia. Maneno aliyoyazungumza al-Imamu Nawawi katika Al-Adhkar ni kwamba usisahau tu kusema kwamba nimezijalia thawabu hizi ambazo nimejalia thawabu za hichi kisomo zimfikie babangu, zimfikie mamangu. Ndio maneno aliyozungumza al-Imamu Nawawi. Ikiwa hukutia nia hazimfikii, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wamekubaliana kwamba ukisoma Qur'ani, ukiomba dua, ukitoa sadaka, ukifanya kheri yoyote, ukitoa wakfu, ukichimba kisima, ukitia nia kuwa thawabu za hili ninalolifanya zimfikie babangu au mamangu au zimfikie ndugu yangu au zimfikie mtoto wangu, kule aliko zile thawabu huzipata. Na kwa kuwa kipindi hichi ndicho ambacho mwanadamu ahitajia zaidi dua, hufurahi kwamba wewe umemkumbuka.
Na mlango huu ndugu zangu ni mpana. Mlango wa kwamba maiti wahitajia dua za aliyoko hai ni mlango mpana, na riwaya ni nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazoonyesha masala kama haya, na ikhtilafu ya wanazuoni iko, lakini wanazuoni Ahlus Sunna wal Jamaa wamekubaliana kwamba thawabu hufika. Lakini ndugu zangu, napopataka mimi katika haya ninayoyazungumza ni hapa tumetofautiana. Nianze na wazazi. Leo baba aweza akazaa watoto 20, 15, akawasomesha vizuri, akawafanyia mema, akawatengezea kila kitu, akawajengea. Yani mimi naondoka duniani, lakini watoto wangu nyumba ziko, aliyekwenda mbio ni mimi, watakaonufaika ni watoto. Ikiwa ni biashara nimewawekea vizuri kila kitu. Kisha mzazi yule baada ya kuondoka duniani, watoto wale ambao alikuwa akiwaendea mbio awawekee sawa udunia yao, wasimkumbuke mzazi wao hata siku moja na kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Hawa ni wazazi na mtoto. Huyu ni mzazi, huyu ni mtoto. Lakini mtoto baada ya kuondoka baba, akimaliza kulia, akishakupokea zile mirathi za babake, husahau kwamba kuna baba. Hakuna hata siku moja anaomkumbuka babake au mamake kwa dua. Ndugu zangu Waislamu, sisi tulioko hapa msikitini, hebu kila mtu ajiulize, mara ya mwisho kumpelekea mzazi wake dua ni lini? Mara ya mwisho ni jana, ni leo, ni juzi, ni miezi 6 iliyopita, ni mwaka mmoja uliopita, ni miaka 5, au pengine kuna mtu katika sisi tulioketi hakumbuki kamwe ni lini ashampelekea mzazi wake dua, hakumbuki kamwe. Lakini mzazi yule ambaye umemsahau kumwombea dua, alipokuwa hai alikuwa akienda mbio, alikuwa akijinyima kwa sababu yako. Lakini kwa kuwa leo ametangulia, wewe ambaye mzazi alikuwa akienda mbio kwa sababu yako, wewe umemsahau yeye. Nukta muhimu ndugu zangu Waislamu, kabla hujangojea dua za watoto wako na ndugu zako, fanya mambo ambayo hata wao wasipokuletea dua, yale mambo uliyoyafanya atakusaidia. Na hii ndio nukta ambayo napenda katika Ijumaa ya leo tuondoke nayo. Kabla sijangojea dua za watoto wangu niliowazaa, kabla sijangojea dua za marafiki zangu baada ya kufa kwangu, kabla sijangojea dua kwa mke wangu ambaye baada ya kuondoka mimi ataolewa na mtu mwingine na pengine asahau kamwe, atabakia jina tu kwamba niliolewa na fulani, lakini pengine kule atakaokwenda ataonyeshwa mazuri ambayo mimi sikuwahi kumuonyesha, atanisahau kabisa, itabakia ni kwa sababu tumezaa. Kabla hayajafikia hapo, kabla hujafikia mahali pa kungojea dua kutoka kwa watu, fanya mambo ambayo itakuwa wewe wapata thawabu baada ya kuondoka, hata watu wasipokuletea, lakini akaunti yako yaletewa thawabu. Hii ndiyo aya tunayoisoma mara kwa mara katika suratu Yasin. Mwenyezi Mungu aliposema inna nahnu nuhyil mauta, sisi twahuisha wafu, wanaktubu ma qaddamu, na sisi tuandika ambayo mwanadamu ameyatanguliza, wa atharahum, na tuandika athari zao, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami mubin. Ni nini wa atharahum? Wanazuoni wasema wa atharahum ni yale mambo ambayo kwamba umeyafanya mazuri, baada ya kuondoka kwako watu waendelea kuyafanya yale mambo, ni atharahum, ni athari zako wewe umekufa, lakini kuna thawabu waletewa kaburini kwako.
Watukufu wa Islamu, hakuna kitakachokuhuzunisha siku ya Kiyama kama wakati uko kaburini hauna tena njia, na bado huku duniani kuna mambo ambayo uliyaasisi, kuna mambo ambayo kwamba uliyafanya ni msingi. Wewe umeondoka duniani, lakini bado watu huku wafanya madhambi kwa sababu yako wewe. Yani kila watu wakifanya madhambi huku duniani, wewe kule kaburini wapelekewa madhambi. Kila watu wakifanya huku, yani astarehe mwingine madhambi upate wewe kaburini. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi na maswahaba, yuwazungumza nao, ghafla wakatokea watu. Hadithi yasema mujtabi an-nimar, yani ule umaskini waliokuwa nao mpaka nguo za kuvaa watu hawana. Watu wamechukua ngozi, kila mtu amekata kijipande kidogo, amestiri sehemu yake ya mbele na sehemu yake ya nyuma, kijipande kidogo. Ubavuni kuko wazi, tumboni kuko wazi, miguuni kuko wazi, mgongoni kuko wazi. Lakini ule umaskini waliokuwa nao, watu wamejistiri na ngozi, tena kijipande. Watu wengi wamekuja, kabila zima la Bani Mudhar wamejistiri sehemu ya mbele na nyuma peke yake. Watu wale wakaja na Mtume na masahaba wawaangalia mpaka wakafika mbele ya Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hali yetu ya maisha ni hii unayotuona. Sisi ni maskini, riziki yetu ni tabu, nguo hatuna. Mtume ile hali aliyowaona nayo aliathirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, mwaona hali ya ndugu zenu, basi nataka kila mtu afanye awezavyo, atoe chochote hapa. Aliyepokea hadithi yasema watu wakatawanyika, yule mmoja huja na tende robo, yule mwingine huja na ngano, yule mwingine huja na nguo moja, mwingine huja na nguo mbili, mpaka muda mchache ukimalizika, yule bwana asema nikaona mbele ya Mtume kuna milima miwili, huu ni mlima wa chakula, huu ni mlima wa nguo. Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake ukanawiri, akafurahi. Hapo hapo akapanda mimbar. Mtume alayhi salam akawatolea khutba. Kwanza akaanza na aya katika Suratun Nisa, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Akasoma aya katika Suratul Hashri, ya ayuha alladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kisha Mtume akazungumza katika jumla ya maneno aliyozungumza Mtume, alisema hivi: man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu min ujurihim shay'un wa man amila sunnatan wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha la yanqusu min awzarihim shay'un. Mtume asema yoyote atakayeweka, man sanna, atakayeweka jambo ambalo lilikuwa hakuna, ukaliweka wewe jambo zuri, Mtume asema falahu ajruha, wewe uliyeliweka lile jambo utapata thawabu. Wa ajru man amila biha, hata kama umeondoka, wakija watu wakilifanya lile jambo ambalo wewe ndiye uliyeliweka, bado kule kule kaburini wapata thawabu. La yanqusu min ujurihim shay'un, thawabu zao hazipungui. Wewe una zako kamili na wale waliofanya wana zao kamili. Kisha Mtume akasema wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, atakayeweka katika Uislamu mwendo mbaya, falahu wizruha, atapata madhambi ya kuliweka lile jambo. Wa wizru man amila biha, na atapata madhambi ya atakayefanya lile jambo. La yankusu min auzarihim shay'un, hakupungui kitu katika madhambi. Hata kama umekufa, maadamu wewe ndiye msingi wa lile jambo la madhambi, utakuwa ukipata madhambi katika kaburi lako. Ndugu yangu Muislamu, watarajia ukiondoka umeacha athari gani katika dunia? Watarajia leo ukiondoka ni nini ambacho wakiandaa? Ni kitu gani ambacho wakiandaa? Lao mimi nitakufa kama leo, hata watu wasiponiletea dua, lakini jambo fulani mimi thawabu itakuwa zanifikia.
Leo ndugu zangu, aliyeitoa hii ardhi ikajengwa msikiti, hii ardhi tuliyoko hapa, aliyetoa wakfu Mama Kibibi rahimahullah, aliyetoa wakfu hii ardhi ikajengwa madrasa, ametangulia mbele za haki miaka mingi, lakini ile wanaktubu ma qaddamu wa atharahum ni kwamba leo msikiti huu kila watu wakiswali, madarasa hii kila watu wakisoma, akaunti yake yaongezwa, akaunti yake yaongezwa, kwa sababu ameondoka duniani, lakini ameacha jambo ambalo thawabu zake ni mustamira. Aliyeujenga msikiti huu, wacha aliyetoa ardhi, aliyeujenga msikiti huu, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Aliyeujenga msikiti wa zamani, lao mtu yuondoka duniani leo na alichangia jiwe, alichangia chochote, mwida hili jiwe liko hapa na watu waswali katika msikiti huu, thawabu zitakuwa za mwendea kule kule kaburini, kwa sababu ndiyo mambo ambayo wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Visima vya maji, waliochimba visima ambayo leo maji yatumika, mwida maji yataendelea kutumika katika haya mambo ya kheri, thawabu zao zitaendelea kuingia kwenye akaunti zao, wawe wako hai wawe wamekufa. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Ndugu yangu Muislamu, iko siku mimi naondoka, wewe utaondoka, watarajia hii wa atharahum yako ni ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuonyesha ya kwamba Muislamu lazima awe na athar. Na ndiyo katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad akatufundisha kwamba mwanadamu hata akiondoka, ile wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, kuna mambo mwanadamu akiyafanya thawabu zitamfikia. Idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath. Katika riwaya nyingine inqata'a anhu amaluhu illa min thalath. Mwanadamu akifa amali zake zimekatika. Nini maana amali kukatika? Alikuwa akiswali haswali tena, si alikuwa akifunga hafungi tena, si alikuwa akitembea mwenyewe na msikitini haendi tena. Ndio inqata'a amaluhu illa min thalath. Sadaqatin jariya. Sadaqatin jariya ndio hizo wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, sadaka ambayo kwamba thawabu zake za kuendelea. Sadaqatin jariya ni hizi kujenga misikiti, ni mambo ya kuchimbua visima. Sadaqatin jariya ni kuchukua misahafu ukaipeleka katika misikiti au katika madaris, watu wakawa wasoma. Sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi, au ilmu ambayo watu leo wapata manufaa. Kuna watu ndugu zangu wamekufa miaka, lakini akaunti zao zafanya kazi, kwa sababu wao Mwenyezi Mungu aliwapa ilmu wakawasomesha. Wale waliosomesha wale wakafa, wale waliosomesha kila wakisomesha wale kule wapata thawabu, na wale na wao wakafa, wale wanafunzi wao na wao wakasomesha, ikawa thawabu wapata hawa na wapata wale waliotangulia, hawa wakaondoka, wakaja wengine. Basi kwaendelea hivyo hivyo, kila aliyesomesha hata akifa miaka 1000, maadamu aliyowasomesha ilmu yaendelea, tasalsul haija katika yeye akaunti yake kule thawabu. Au walad salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayemwombea dua. Na si lazima mtoto wa kumzaa, hata mtoto yoyote akikuombea dua thawabu zitakufikia. Ndugu yangu Muislamu, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Tuondokeni katika hutuba ya leo, lakini kila mmoja ajiulize, mimi naondoka duniani, atharahum, naondoka nimeacha athari gani? Ikiwa wangojea kwamba ukifa watu wataitana wakusomea hitima, litafanyika hilo, ni siku ya tatu tu. Pengine watu wakikumbuka sana, baada ya siku ya 40 pia watakufanyia. Baada ya hapo, ndugu yangu Muislamu, ulimwengu namna ulivyo, kila mtu yashughulika na lake, kwamba kuna mtu kila wakati atakuwa yukuombea dua, hakuna. Kitakachokusaidia ni hii aya, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum.
Weka athari zako nzuri ambazo hata ukiondoka thawabu itakuwa za kufikia kule kule uliko. Angalia hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume asema, laisa min nafsin tuqtalu dhulman illa kana ala ibni adam al-awwali kiflun min damiha. Mtume asema hakuna nafsi yoyote itakayouliwa leo kwa dhulma. Hakuna nafsi yoyote, au tutumie lugha nyingine, hakuna mwanadamu yoyote kuanzia Mwenyezi Mungu aumbe atakayeuliwa kwa njia ya dhulma, ila yule mwanadamu wa kwanza ambaye watu walikuwa hawajui mambo ya kuua, yeye ndiye aliyekuja akawafundisha watu kuua, ila yuwapata madhambi, ambaye ni Habil. Watu walikuwa hawajui kuua, na hata ukisoma katika tarikh, ukisoma katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi asema mwanzo watu walikuwa hawajui kufa wala hawajui kuua. Watu walijifundisha kuua kupitia kwa kitendo cha Habil kumuua ndugu yake Kabil. Sasa leo ndugu yangu, kila watu wanapouana kwa njia ya dhulma kwenye akaunti ya Habil, na ashakufa, kwenye akaunti ya Habil kuingizwa madhambi. Kila watu wakiuliwa kwa njia ya dhulma kwenye akaunti yake kwa madhambi. Ana madhambi mangapi mpaka leo? Kuanzia zama hizo mpaka leo ni mangapi ameyapata? Kwa sababu gani? Ni ile aya wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Ile athari ambayo ameiwacha ndiyo leo ndugu zangu Waislamu imesababisha yuwapata haya aliyoyapata. Na kama ambavyo yuwapata athari ya madhambi, ndugu yangu, waweza na wewe ukaweza kuweka athari ukapata zile thawabu ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwazizungumza. Katika hadithi Bwana Mtume asema, la yaghrisu almuslimu gharsan wala yazra'u zar'an fayakulu minhu insanun au hayawanun illa wakutibat lahu sadaqa. Mtume asema hakuna atakayepanda mti, hakuna atakayepanda mti, hakuna atakayelima makulima, makulima yale akala mwanadamu wakala wanyama, ila wewe utakuwa waandikiwa sadaka. Tapiga mfano, lau imetokea mtu amepanda muembe, muembe ambao umewanufaisha watu miaka, watu hula maembe yale, watu mvua kama yanyesha au jua ni kali, watu huingia chini wakajifinika na kivuli. Wewe waona ni mambo yamekwisha, lakini kila watu wakila maembe yale, kila watu wakikitumia kivuli kile, kule kaburini waandikiwa kwamba wewe umetoa sadaka. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Athari ni hizo, uko kaburini lakini waandikiwa kwamba fulani bin fulani ametoa sadaka. Bal wakati mwingine watukufu wa Islamu, kutoa sadaka si lazima kufanya neno neno, waweza ukazungumza neno likaleta athari. Al-Imam al-Bukhari aeleza katika Sahihu al-Bukhari yake kwenye mukaddima, asema asli ya mimi kutunga Sahihu al-Bukhari, tulikuwa tumeketi na mwalimu wetu Ishaq ibn Rahawayhi, akasema natamani ajitokeze mtu azikusanye hadithi za Mtume ambazo kwamba ni sahihi peke yake, azikusanye aziweke katika kitabu kimoja. Asema siku hiyo aliposema hivyo, mimi nikatiania kuwa mimi nitazikusanya. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Ni nani aliyempa morali kwa lugha ya leo au akampa nishati ya Imam al-Bukhari mpaka akaiandika Sahihu al-Bukhari? Ni mwalimu wake Ishaq ibn Rahawayh. Sasa leo al-Imam al-Bukhari kila watu wakisoma Sahihu al-Bukhari yake yeye wapata thawabu, lakini si yeye peke yake, na yule mwalimu wake Ishaq ibn Rahawayh ambaye ndiye sababu ya al-Imam al-Bukhari kuandika Sahihu al-Bukhari, na yeye pia yuwapata thawabu kwa sababu wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Athari yake si ya kivitendo, ni maneno tu aliyazungumza, lakini maneno yale yakaleta athari.
Basi ndugu yangu Muislamu, kama mambo yalivyo kwamba ukifanya mazuri kuna thawabu hata baada ya kuondoka, na kuna mambo ukiyafanya hata baada ya kuondoka utapata madhambi. Ikiwa katika sisi ndugu zangu, na mimi nazungumza lugha hii sarahatan kwa sababu tunaofanya sisi Waislamu, ikiwa katika sisi tuliokuwa hapa msikitini kuna mtu ambaye auza madawa ya kulevya, ikiwa katika sisi kuna mtu ambaye ajishughulisha na kuuza madawa ya kulevya, akawa awaharibu watoto ambao ni abria, watoto ambao hawana madhambi, lakini leo wameingia kwenye madawa ya kulevya kwa sababu yako. Hata ukifa mwida yule mtoto uliyemharibu wewe yuwatumia madawa ya kulevya, maadamu wewe ndiye sababu, akaunti yako itakuwa yaletewa madhambi tu. Mtu asije akaona ya kwamba haya mambo yatakuwa yamekwisha. La, mwida yule kijana uliyemharibu yuwaendelea kutumia madawa ya kulevya, basi hakikisha ya kwamba akaunti yako yawekwa hata kama umekufa. Namna hiyo hiyo ndugu zangu Waislamu, yule utakayeketi ukambandika aibu ambayo hana, yule utakayeketi ukamsengenya ukambandika aibu ambayo hana, kwa bahati mbaya aibu ile watu wakaambizana mpaka ikaenea, watu wakawa wamzungumza na aibu ambayo hana, lakini asli ya aibu hiyo kusambaa ni wewe. Hakikisha ya kwamba kila watu wakizungumza, wakiandikiwa madhambi kumsingizia, hata kama umekufa, akaunti yako yafanya kazi. Hii ni mifano siileti mimi, lakini ndio niliyotoa kwenye kitabu. Amepiga mfano wa kusomesha watoto, amepiga mfano wa almukhaddirat, amepiga mfano wa alghiba, amepiga mfano wa gharsu shajar. Asema hii yote ni katika wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Ukilifanya kama ni zuri, hakikisha akaunti yako itajaa thawabu hata kama umekufa, na ukilifanya kama ni baya, hakikisha ya kuwa akaunti yako itajaa madhambi hata kama umekufa. Vitabu vyenye madhara, ikawa mtu yuauza vitabu ambavyo havinufaishi watu, vitabu vya mambo ya ngono, vitabu ambavyo kwamba vamfundisha mtu mambo machafu, kila kikisomwa, maadamu wewe ndiye sababu, una madhambi ambayo kwamba utakuwa waletewa. Na mifano tu mizima ndugu zangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja akitoka katika Ijumaa ya leo ajiulize, je, mimi naondoka duniani, athar ambayo naiacha duniani ni athari gani? Ikiwa hujaweka athari yoyote, tafuta lolote ambalo waliweza uweke athar, hata ukiondoka thawabu zikufikie, maadamu kuna jambo ambalo kwamba umeliweka. Mwenyezi Mungu inshallah atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atupe athari nzuri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.